Wasionijua kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Lakini Facebook unaweza ukanipata kwa jina la Naomi. Basi ingia pale kwenye channel ya Injili ya Utakaso, bonyeza kengele hiyo nyekundu, kisha share hiyo linki, wagawie na wenzako ili wabarikiwe. Mahali hapa tumekuja kwa ajili ya kutiana moyo. Safari yetu ni kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mahali tulipo hapa duniani ni mahali penye shida, kama unavyoona watu wanalia, watu wananungunika, wanashindwa kuelewa dunia inaelekea wapi. Ni kwa sababu kama ukijua mtu wa Mungu, sheria ya mpinga Kristo iko hadharani kabisa, na nyakati hizi ni za mwisho, wala usishangae, ila mtafute Mungu sana, maana vitu vinaanza taratibu taratibu. Saa hizi ni kilio, kina mama wanalia, biashara haiendi, wamechukua mikopo, nani awasaidie? Biashara imekuwa ngumu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kaa ukijua ya kuwa 66666 imeshaingia. Huwezi kuuza wala kununua usipokuwa na chata ya yule mnyama. Ufunuo inasema mambo yote hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, kwamba lazima kuuza uwe na ile chata ndipo upate kibali sehemu yoyote. Neno la Mungu halina kanuni ya kusema uongo, ila mwanadamu ana kanuni ya kusema uongo. Itafika mahali tutanung'unika sana, tutasema mbona dunia sielewi inaelekea wapi? Watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, nimepanga nitalipa nini kodi? Ngoja nikwambie, soma Ufunuo, inaelezea mambo yote. Ile chata ya 66666 yule mnyama, utakubali upigwe ile chata ili upate kuuza, utakubali udungwe ili upate eneo la kuuzia. Sasa wakati huu ni wa kumtafuta Yesu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha tu basi. Sema na Mungu tu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Utashangaa njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Mungu atakuletea mahali kabisa pazuri, utafanya biashara yako kwa amani. Mikopo ambayo unadaiwa hutaiona tena. Anasema katika Kutoka 14 mstari wa 14 anasema alipokuwa akimwambia Musa, waambie wana wa Israeli Bwana atawapigania nanyi mnyamaza kimya. Yesu hawezi kukupigania hivi kama unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye YouTube unayenitazama, barikiwe sana watu wa Tanzania, watu wa Kenya, watu wa Nairobi huko, pia watu wa Marekani, mbarikiwe sana sana sana, ambao mmekuwa pamoja nanyi mkiendesha huduma hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana, mlio Warabuni mpaka mlio kule China, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Leo tuko sokoni mahali hapa, tumeleta injili ya kweli. Basi wewe ambaye ni mgeni unaingia mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, bonyeza kengele nyekundu hiyo, basi utakuta nyimbo za Mungu za kumtukuza Mungu ziko mahali pale. Utakuta nyimbo zenye baraka, utakuta mahubiri na mafundisho yaliyo mazuri. Lakini Facebook andika jina la Naomi tu utanipata, maana Naomi wako wengi. Unaweza ukaandika Naomi wakaja wengi, we andika Naomi Dickson, basi utanipata Facebook vizuri. Basi share, subscribe hiyo kengele, kisha maliza hapo usambaze linki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno. Ulikuwa ni utangulizi huo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama sana wakati kama huu Bwana, kama ulivyonituma ili nifike kwa watoto wako Bwana, nami nimetimiza, nimefika. Wabariki kina mama wote Bwana wanaofanya biashara mahali hapa Bwana, vuta wateja magharibi, kusini, kaskazini Bwana, wape amani kwenye ndoa kwa watoto wao. Zaidi ya yote Bwana, weka biashara zao Baba kung'ara, maana umesema ukimtumikia Bwana atakuheshimu. Basi waheshimu watoto wako Bwana, uwalinde, wana machozi, wanalia kilio, wanashindwa waelekea wapi, wanasomesha watoto, lakini wewe ni Mungu uliyempigania Isaka na Yakobo, basi ukatamalaki kwa watoto wako. Zaidi ya yote, wabariki na watoto wako walio YouTube, walio Facebook, ambao wanaendelea kufuatilia, wanaendelea kushare, wanaendelea kusupport kazi ya Mungu. Bwana Yesu, bariki Tunaenda haraka, nitaenda, ninahama, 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 ninaenda haraka haraka. Kichwa cha somo kinasema kwa dakika moja tu kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho inalia. Kwa dakika moja tu kufumba na kufumbua, mwanadamu tunakuwa tumefika mahali pengine. Wanasayansi wanakuambia mwanadamu akishakufa ubongo unaanza kufanya kazi, lakini katika mambo ya rohoni mwanadamu akifa aacha mwili, mwili ndo unakufa, mwanadamu hafi, roho haifi, inaubeba uhalisia ule ule. Na ndio maana pale mlangoni tunashindwa kupita wengi, kwa sababu inabeba matendo halisi, picha kamili, isipokuwa huwezi kuishika roho. Lakini watu walio duniani wanakuambia mzimu, sio mzimu. Mambo ya rohoni ni ya Mungu tu. Kama una macho ya rohoni utapata shida sana. Kwa dakika moja tu kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho inalia, mimi na wewe tutakuwa wapi? Tusome maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 52. Kama ni msomaji wa Biblia basi utakuwa umeshapata. Biblia inasema kuwa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52, kwa dakika moja tu kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huo wa kufa uvae kutokufa. Mstari wa 54 nao unasema basi huu uharibikao utakapovaa uharibikao, na huu wa kufa utavaa usioharibika, kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mstari wa 55, huu wapi we mauti kushinda wako kwako, huu wapi? Mstari ule wa 57 unasema lakini Mungu hashuliwi apataye kushinda kwa Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 58 nao unasema ndugu zangu wapendwa, mwalikeni msitirike mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa maana mwajua ya kwamba kwa tabu yenu isiyo bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 56 tumeusahau, unasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Sasa Biblia haisemi uongo, sije ukasema huyu mtumishi leo ametoa kwa maandiko yake. Hapana, Biblia inasema kwa dakika moja tu kufumba na kufumbua. Yaani unaona mtu kama yuko mochwari, unaona dokta anafunika yale macho, jua ya kuwa yule mwenzio kashafika mbali huko. Sasa ndio utakapojiuliza, je, ulimpenda Mungu? Ulifanya kazi ya Mungu? Uliishi maisha matakatifu? Ulifanya hiki na kile? Kama ulikuwa unaua, unaloga biashara ya mwenzio asiuze, Kwa dakika moja tu, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho inalia. Ndugu yangu, mimi na wewe tujiazari, tutakuwa wapi? Yawezekana unamchukia Mungu, unachukia neno la Mungu, yawezekana unamchukia jirani yako. Neno kusamehe kupo, wewe samehe, songa mbele, usikoswe mbingu. Kuna watu wanaroga biashara za watu, kisa siuze, abaki kwenye shida, ndo furaha ya shetani. Sasa ngoja nikwambie, usije ukafikiri mchawi hafi, mchawi anakufa. Tavuna, kila mmoja atavuna alichokipanda. Kama ulipanda uharibifu, jua ya kuwa moto wa kiberiti upo. Moto wa kiberiti, moto unateketeza. Usiroge biashara ya mwenzio. Akikuachia kumuuzia, muuzie kwa moyo mmoja, mkabidhi hela zake zote. Sio nauza unaficha hela. Ujue ya kuwa kufumba na kufumbua hapa duniani waga tunasema Bwana sawa nioni, lakini Mungu anakuona. Mungu anakuona. Sasa kama Mungu anakuona, utafakari kwamba leo na kesho utaondoka, duka utaliacha, kila kitu utakiacha. Hakuna mtu atakayekumbuka wanangu wako wapi, mke wangu yuko wapi, ile biashara yangu iko wapi, ule mzigo niliochukua uko wapi. Unalala unanyamaza kimya, watu watalia pale, utamkimbilia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, nataka kuungana na mwili, lakini hatutaweza kukuona. Utazagaa mwisho wa siku, utaona magari mawili, gari la kwanza kutoka mbinguni, gari la pili kutoka kwa shetani. Wanakuja kuchukua mzigo wao. Usipomtumikia Mungu, ujue ukifa ni kwenye moto tu. Shetani yuko kazini. Na yeye anakuambia kabisa, hata wachawi nadhani waliopo hapa Sabasaba kama wapo, wanajua kwamba mtu akishafanya mambo ya ajabu mbele za Mungu, huyo ni wa kwetu, kumla nyama tu, kisha anaenda motoni. Sasa ndugu yangu, yawezekana umeweka tumaini juu ya biashara. Hebu angalia hali ya sasa ilivyo. Nani atushike mkono? Nani atuangalie? Wakuu wa nchi hawana uwezo wa kukuangalia wewe, yuko Mungu tu. Tafakari, unailishaje familia?